Kitambo unajua watu walikuwa wanatembea ndethe.
Mm.
So ukipata unaanza kunona.
Mm.
And then so ukitembea matako inalia papa. Papa. Unajua
Alafu hiyo ni methali gani ile unafeel haingekuwa kwa random conversation?
Mm.
'Cause vile kwa tunatry kufikiria like random conversations, unajua, 'cause random conversations kula ile na understand ka saizi jo you get, 'cause saizi mi nataka hata kwanza kutumia methali.
Mm. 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 Mm.
Mhm.
So one of these days maybe nikiona mtoi wa neighbor nimwambia kitu alafu akuwe rude kwangu, namwambia asifunza na mama, funza na ulimwengu.
Mm.
'Cause pia usisahau wahenga hawakuwa na live for long.
Mm.
Inge unajua kitambo raia ilikuwa 40 years usha dead.
Mm. Life
Eh.
Yeah, ilikuwa 40.
expectancy ni 39, you guys.
Mm.
So wahenga walikuwa hizi hii age yetu, si ni wahenga
Mm.
Mngekuwa beyond expectation.
saizi.
Eh, si ni wahenga. Alafu unajua wahenga sasa ndio walikuwa mababi wa hiyo time.
Yeah.
Ndio walikuwa raya zina hang out, so hiyo ndio ilikuwa jina yao wahenga, ilitokea hapo.
Mm. So ni gani ushaisikia ukashindwa hii ilitumikaje?
Kuna methali fulani
Mm.
inaendaga kipya kinyemi ingawa kidonda.
Mm.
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 First of all, hata sijui inamaanisha nini. Na sijui vile inaweza kuwa inatumika kwa
Kinyemi ni?
On a random conversation.
on a random day.
Yeah.
Tumekuja, yani nimekaa mtu tunafanya iko nini?
Mm.
Tumetulia na wewe mwafu nakwambia, unajua Mwafrika, kipya kinyemi ingawa kidonda. Hujui hiyo sentence imetoka wapi?
Yeah.
Eh.
Haujui kama ni swali,
Mm.
Mm.
haujui kama ni statement. Zilikuwa I don't know vile walikuwa wanazitumia.
Yeah.
I don't know vile walikuwa wanazitumia but
Although hii inaweza tumika na kijaka.
Mm.
Kipya kinyamo.
Mm.
Unajua kunyamo?
Yeah. Eh?
Kunyamo ni kukanyaga juu, kutwanga. So kama unatwanga ile kipya, damu inakimbia vizuri kushinda.
Eh.
Ingawa kidonda.
Hizo hizi raia ziko zinachoma mbaya.
Ai.
Wahenga walikuwa watiaji. But apart from methali, misemo pia. Ilikuwa ni misemo?
Mm.
Yeah.
Kulikuwa na misemo pia.
Hii kuexaggerate.
Mm.
Yeah.
Mm.
Mm.
Oh, hiyo ni kuexaggerate.
Hii kuexaggerate vitu. Kama raia zishaskizaga iko nini ile nini kiisha, the weekend update.
No, hizo
Mm.
si, eh?
Kuna ile raia usemaga giza totoro.
Tanakali.
Ile raia vile usemaga giza totoro, giza tororo,
Yeah, otoro, tororo,
Mm.
whatever.
whatever.
Yeah, whatever.
Eh.
So you guys unafikiri kwa zinatumikaje jo? Giza totoro.
Mm.
Mm.
Yeah, you guys like in 2023
Mm.
Kuna raya sahi.
unaweza tumia giza totoro.
Mm.
Kuna raya sahi.
Mm.
Unless unaishi place yani stima ni wagwan you
Mm.
Mm.
can.
Mm.
Kuna watu waja experience giza totoro.
Yeah.
Mm.
Mm.
Mm. Ile giza iko na sound.
Yeah.
Eh.
So you notice giza totoro kuja na sound yake. Kri, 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 kri.
Mm.
Yeah, alafu na feeling there is always someone with you.
Eh.
Unajua hivyo?
Eh.
Giza totoro.
As in unaweza feel jo.
Eh.
Mm.
Giza totoro iko na hadi ni tangible.
Mm. Yeah, inakuwaga serious.
Eh? So yeah, I think walikuwa nafia hiyo kitu sana.
Mm. Unajua ni raya slum.
Giza.
Unajua raya za slum zili experience totoro for some time, si ndio?
Mm.
Si slum kuna vile light ni ya gwanta.
Yeah. Eh.
Mm.
Eh, light ni ya gwanta.
Dark days. You get?
And then unajua mimi niki grow up kulikuwa hakuna electricity ati imesambaa sana, especially kwa maslums.
Mm. Yeah. Mm.
Ilikuwa tu ni hapa hivi raia ziko na tu business hapa kwa barabara.
Mm.
But sasa ukianza kuingia kwa slums kama Mathare, unajua Mathare ni valley.
Yeah.
The more unateremka kwa valley,
Mm.
Mm.
the more giza totoro unakutana nayo you guy. Yaani uliibiwa na hujui uliibiwa wapi na raia gani.
Mm.
Yeah.
Raia ilikuwa inasema tu, unajua niliteremka, kuna kitu inafanyika hapa. Unasikia tu umenyongwa na hujui mtu ametoka wapi.
Yeah.
So, hiyo time giza totoro ilikuwa ina work kwa
Yeah.
Magizani.
advantage ya hizi raia za magizani vile ile imesema.
Yeah. Alafu hiyo giza totoro yako ni ile time unateremka alafu ukapatana na mtu mweusi tititi.
Eh.
Mweusi tititi
You get was a suspicious character, you get.
amekunyonga kwa giza totoro.
Nikaanguka chini, nikalala fofofo.
Like imagine umeenda kuandika statement kwa makarao. Unajua wanaweza jam na wewe.
You get hawezi kutake serious.
Eh. Mm.
Wanaweza jam na wewe.
Mm.
Mm.
Uandika like ati sasa chukua statement.
Ulikuwa
Mm.
Alafu anze hiyo.
Mm.
Nilikuwa natembea, nilikuwa na giza totoro. Nikanyongwa na mtu mweusi tititi.
Alikuwa mweusi tititi.
Eh.
Alafu nikalala fofofo.
Mm.
Ni rahisi kwa yeye, acha ujinga. Toa ujinga aje hivyo. So inamaanisha hizi vitu si practical.
Mm, mm.
Because nafaa kuwa liko like, yeah.
Hawezi tolerate.
Mm. Mm.
They never tolerate you.
Mm, mm.
Mm, kabisa kabisa.
Yeah.
Zilikuwa mingi.
Yeah.
Ndindindi sijui ilikuwa inatumika wapi.
Na mweupe.
Pe, pe, pe.
Mpepepe. Eh.
Yeah. Alafu unajua mweupe pepepe.
Mm.
Unaweza pata raya mweusi kule. Kwa nini sisi si mweusi sisi?
Si, si, si.
Yeah. Cheki mweupe pepepe.
Pepe.
Mweusi tititi.
Titi.
Why? Nikuwa mweusi sisisi.
Na ni kunyamaza tifu.
Yeah.
Oh, kunyamaza ilikuwa tifu.
No, hiyo ni oh, ni coin ikianguka kwa mchanga.
Mm.
Tifu. Tifu.
Yeah.
Niliangusha pesa zangu.
Tifu.
Tifu.
No, okay, you guys. Are you hearing this dude?
Hiyo sikusoma.
Mm, mm, mm.
Hiyo sikusoma. Lakini zile nilisoma hakuna hata moja sikutumia kwa insha.
Yeah. Mm. Yeah.
Sikuwa nazijua mob.
Mm.
Mpaka methali sikuwa nazijua mob.
Yeah.
Kwanza nakumbuka kuna moja nilitumia mpaka teacher akaniandikia hapo very good.
Mm. Hey, you guy.
Mm.
Let's hear.
Gani?
Let's hear this, you guy.
Let's hear you guys.
Yeah.
You guy, tulikuwa tunaandika insha, sijui ilikuwa ya kisanga kilichofanyika ama kitu kama hiyo.
Mm.
Mm.
Nikatumia ile ya alichapwa mpaka akaona, hiyo ilikuwa inaendaje?
Mm.
Akaona la mwadhini na mteka maji kisimani.
Mm. Eh, you guys.
Lamwadin.
Ya kuteka maji na mteka maji msikitini.
Mm.
Mm.
Nilitumiaga hivyo you guy.
You guy unasikia hiyo? Mwadhini ni ule mtu imba kwa mosque kama?
Hata sikuwa najua ni nani you guy.
Yeah, you guys hao unachoma jo. Acha tuangalie
You guy, lakini hiyo
Utafuta.
mwadhini.
methali sitakuja kuisahau because niliandikia yangu very good.
Mm.
You guy.
Ja kuirecite tu, but
Yeah.
It is high.
niko sure haiko inaendana na
Mwadhini wala mteka maji msikitini.
Mm. Aya, mwadhini ni undertaker jo.
Oh, mwadhini ni undertaker.
Yeah. Wacha niangalie, what's the meaning of mwadhini? Oh, no, apart from undertaker, the person appointed at a mosque to lead and recite the call to prayer.
Oh.
Kuna hiyo.
Mm.
Yeah, mwadhini.
Okay. Kwa hivyo.
So the
Yeah. Mm. Na the Undertaker pia ni mwadhini. So ulikuwa unafaa kutoa hizo. Ukishajua the Undertaker ni mwadhini. Kijana, jana ulifanya nini shuleni? Ni nyumbani. Nilikuwa nyumbani nikaona mechi kati ya Hulk Hogan na mwadhini. Mmoja ana jump na wewe. You gonna kuwa mwadhini to the Undertaker.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Hiyo methali ilikuwa fiti, siwezi nikaisahau.
Mm. Na ile nini? You guy vile ulikuwa maskini. Yeah, matako iko inalia mbwata you guy.
Matako you guy, hiyo maskini akipata matako ulia mbwata.
Mm. Mm.
Hiyo msemo ilikuwa ni msemo ya kitambo.
Mm.
Sasa hii haiwezi tumika.
Yeah.
Because siku hizi tunavaa nguo.
Mm.
Kitambo unajua watu walikuwa wanatembea ndethe.
Mm.
So ukipata unaanza kunona.
Mm.
And then so ukitembea matako inalia papa. Papa. Unajua sasa hakuna kitu imeishi. Unajua siku hizi kuna kakosi
Eh.
Eh.
kana shikanisha tu buttocks. Kamekukaza you guy.
Imekubana.
Kameshikanisha tu buttocks. Mpaka tu wenyewe tuwaga hatupumui jo, tuna sweat ku sweat because tuna try kulia mbwata lakini.
Eh.
Lakini tuko muzzled.
Eh. I think part 1 ishi hapo.